Haba taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na haba taifa.
Nianze kwa kukutakia heri ya Christmas na mwaka mpya wenye mafanikio. Msikilizaji wa Haba na Haba, ni kualike katika makala hii ya Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Mary Richard.
Nami ni Faraja John, na makala hii msikilizaji huangazia dhana ya utawala bora nchini Tanzania kwa kugusa mifano halisi ya maisha, mafanikio na changamoto pia.
Msimu wa sikukuu ndio huu umefika na mwaka unaisha hivyo, Faraja.
Umri nao unakwenda eti.
Na leo katika Haba na Haba tunajikumbusha kwa muktasari tu baadhi ya mambo yaliyopewa uzito katika makala hii kwa mwaka wa 2014. Mwaka huu tulikuwa na vipindi vingi sana vya kusisimua vilivyoruka kwa mwaka mzima. Lakini msikilizaji, pengine utakuwa unajiuliza kwa nini tunaangazia kwa muktasari tu haya machache kati ya mengi tuliyokuwa nayo.
Kwanza, kwa sababu muda tulionao pia ni mchache, tutampa kwa ufupi baadhi ya mambo ambayo alipata kuyasikia ili kupata nafasi ya kumbukumbu. Lakini pia Mary,
Kwa lugha nyingine tunamuonjesha.
Aha. Moja kati ya hoja ambazo tutampa nafasi msikilizaji kukumbuka ni pamoja na namna jamii inayoishi katika mazingira ya migodi inavyoathirika na uchafuzi wa mazingira. Na kipindi hiki msikilizaji wetu ni kwamba mara tu baada ya kutangazwa kuna hatua fulani zilichukuliwa ili kunusuru maisha ya wakazi wa maeneo ya migodini.
Ni hatua gani zilichukuliwa? Msikilizaji utasikia hapo baadaye katika makala hii. Lakini hilo ni moja tu msikilizaji. Jambo jingine ambalo tunaangazia hapa ni matumizi ya vitabu vya kiada au vya kujifunzia kwa shule za msingi na sekondari katika darasa moja, lakini vyenye utofauti wa maudhui. Kipindi hiki kiliruka na wadau wa maendeleo ya elimu nchini Tanzania walionya kuwa utofauti huu huwafanya watoto kujifunza dhana zinazotofautiana huku akitarajiwa kufanya mtihani wa aina moja. Faraja, ulifuatilia kwa karibu jambo hili, hebu tueleze ilikuwaje?
Naam, awali nilipotembelea shule ya msingi ya Nyanguge mkoani Mwanza, Tanzania, nilizungumza na mwalimu mkuu wa shule hiyo Mary Maganga, ambaye anaona ni mfumo unaoleta mchanganyiko si tu kwa wanafunzi bali pia kwa walimu.
Inachukua muda wewe mwalimu mwenyewe ujifunze, alafu ndo uende kwa mtoto.
Hivi sasa msikilizaji, nipo katika ofisi ya maktaba ambako ndiko mwalimu anataka kunionyesha vitabu na namna vinavyotofautiana. Kitabu cha kwanza hapa kimeandikwa sayansi, kitabu cha mwanafunzi darasa la 6. Kitabu kingine kimeandikwa jifunze sayansi darasa la 6.
Kutokana na mabadiliko ya vitabu hivi, kuna mada nyingine ni mpya kabisa au ni ngeni, hasa ili kuweza kuondoa ule mshangao. Sasa unatafuta mbinu ambazo zinakuumiza sana.
Mwalimu Superi Jeremia wa huko wilayani Ngara mkoani Kagera kaskazini magharibi mwa Tanzania alikuwa miongoni mwa waliotoa hoja pia katika makala hiyo.
Sisi tunasema kitabu kimoja kinachofanana kwa sababu vitabu vya kiada ni utimilifu wa muhtasari ambao muhtasari unakuwa ni mmoja kwa nchi nzima. Kwa hiyo haina budi na kitabu cha kiada kiwe kimoja kwa somo moja.
Mkurugenzi wa taasisi ya elimu nchini Tanzania Bwana Leonard Akwilapo alisema taasisi hiyo hadi kufikia mwaka 1991 ndiyo taasisi pekee iliyochapisha na kusambaza vitabu katika shule za awali, shule za msingi, sekondari na vyuo. Lakini baada ya sera ya ubinafsishaji, soko la uchapishaji na usambazaji wa vitabu likawa huria na makampuni binafsi yakaifanya kazi hiyo badala ya taasisi ya elimu Tanzania.
Lakini ilipofika mwaka 1998 ikaonekana kwamba hivi vitabu vinavyotoka kwa waandishi binafsi vingine havina ubora unaokidhi. Kwa hiyo mwaka 2005 serikali ikatoa waraka namba 7. Waraka huu ndio ulianzisha ile kamati ilikuwa inaitwa EMAC. Ikapewa jukumu la kuainisha vitabu ambavyo vina vigezo kutumika shuleni. Miaka hii hivi karibuni imeonekana kuna vitabu ambavyo vinapita hilo chekeche la EMAC vinaingia tena sokoni ambavyo havina ubora. Sasa serikali baada ya kuona ya matatizo, mwaka jana ilivunja EMAC na mwaka huu imetoa waraka sasa namba 4 wa mwaka 2014 ambao unahamisha majukumu yote yale yaliokuwa yanafanywa na EMAC kuja Taasisi ya Elimu Tanzania. Majukumu ambayo taasisi itakuwa nayo sasa, kuandika kitabu kimoja cha kiada kwa kila somo kuanzia elimu ya awali, shule za msingi, shule za sekondari na vyuo vya ualimu.
Naam, huo ndio msimamo wa serikali. Makala hii pia ilizungumza na Walter Boya. Huyu ni mmoja wa wachapishaji wa vitabu nchini Tanzania.
Hata hiyo taasisi ambayo wanasema sasa wachukue, nao walikuwamo katika hii kamati ya EMAC.
Kwa hiyo sasa kazi ya EMAC imekwenda kwenye taasisi ya elimu.
Sasa ndio itakuwa balaa zaidi. Wao akiandika anapitisha nani?
Kwa hiyo kama nakuelewa sasa, bado unasema kwamba kuna umuhimu wa kuwa na taasisi inayojitegemea ya kupitisha, kuweka ile ithibati.
Ndiyo, tutafute watu makini. Tatizo hapa sio kuna vitabu vingi, tatizo ni hakuna umakini. Sasa sisi tunatafuta njia zile za mkato, hatutaki kumaliza tatizo.
Ni Bwana Walter Bgoya huyo na maoni yake juu ya uamuzi wa serikali wa kurejesha mikoba ya uchapishaji wa vitabu vya kiada kwa Taasisi ya Elimu Tanzania. Mary.
Asante sana Faraja. Msikilizaji wa Haba na Haba, unaendelea kuisikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC. Leo tukikukumbusha baadhi ya mambo tuliyokuangazia ndani ya makala hii ya Haba na Haba mwaka huu wa 2014.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Miongoni mwa mambo mengi tuliyokuwa nayo, lakini pia tulizungumzia maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Pamoja na wataalamu tuliozungumza nao walishikilia ukweli wa kisayansi kwamba inawezekana mama mwenye virusi vya ukimwi akapata mtoto asiye na virusi vya ukimwi.
Na ili kulithibitisha hilo, mwandishi wetu Penina Kajura akiwa huko Mwanza, Tanzania, alizungumza na kina mama wawili wanaoishi na virusi vya ukimwi, lakini matokeo ya uzazi kwao yalitofautiana. Ushuhuda wa kwanza ulikuwa ni wa Juliet.
Mimi ni mwathirika. Wakati ni mjamzito nilikuwa nahudhuria kliniki ya kwangu ya dawa, walinihudumia vizuri sana. Baada ya pale walivyoona kadi yangu mimi ni positive, kasema kwamba huyu mtu anatakiwa kujifungua kwa usalama zaidi. Ndo wakawa wamenisimamia. Kwa kweli nimejifungua salama, mtoto wangu ni mzima.
Nini unaambia wanawake ambao wanazalia nyumbani?
Naombeni wanawake wenzangu mnaojifungulia nyumbani, sio vizuri, kwa sababu unakuwa kama haujijui afya yako ilivyo, na unapokuwa una maambukizi ya virusi vya ukimwi inabidi ujifungulie hospitali kwa uangalifu zaidi.
Na msikilizaji, ikumbukwe mapema ushuhuda huu tumeusikiliza kwa pamoja na watendaji wa kitengo cha kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, yani PMTCT ngazi ya taifa nchini Tanzania. Na sasa naungana nao katika meza ya duara, jopo lao likiongozwa na Daktari Debora Kajoka.
Mimi ni mratibu wa kitaifa wa mpango wa kudhibiti maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Mimi napenda kumpongeza Juliet kwa mtoto wake kutopata maambukizi ya ukimwi. Na hilo kwa kweli niseme ndio lengo la program. Naona hata wito alioutoa kwa wenzake kuweza kutumia huduma hizi, lakini utaangalia ndani yake somo tunalolipata kwamba amewajibika. Ni muhimu sana sisi watumishi, lakini pia familia, kila mmoja kuwajibika.
Dr. Michael Msangi, wewe ni mtaalamu wa masuala ya mafunzo. Ukimsikiliza Bi Juliet kama ni mwalimu, unaona kama ni mwanafunzi aliyefaulu hivi.
Haswa. Na hii inaonyesha kwamba hata wale watu wa huduma ambao walikuwa wakimhudumia wanauelewa na wameweza kupitisha kile ambacho wanacho kwa huyo mama, na mafanikio yake ndio hayo tumeona kwamba amepata mtoto ambaye hana maambukizi.
Mary, umesikia ushuhuda wa Juliet.
Unaleta matumaini
kwamba kuna uwezekano wa mama mwenye virusi vya ukimwi kupata mtoto asiye na virusi vya ukimwi. Ushuhuda mwingine ulikuwa ni wa Veronica. Anaishi na virusi vya ukimwi. Amepoteza watoto watatu kabla ya kugundua kwamba anaishi na virusi vya ukimwi. Na wakati alipozungumza na Haba na Haba alikuwa mjamzito.
Mimba ya kwanza nilikuwa naenda kwenye kliniki, vipimo vilikuwa havipo, na mimba ya pili vipimo havipo, mimba ya tatu vipimo havipo. Ndio maana hao watoto wote niliwapoteza. Naishauri serikali ipeleke vipimo kwenye vituo vya afya, kwa sababu sio mimi tu, hata majirani zangu wanapoteza watoto wao. Mwingine amepoteza wawili, mwingine kapoteza watatu kama mimi.
Faraja, ushuhuda huu unavuta hisia kutokana na mfululizo wa misiba iliyompata Veronica. Lakini ningependa kusikia wataalamu walisemaje juu ya hili.
Mimi naitwa Dr. Prosper Njau, mratibu wa ufuatiliaji wa mwenendo na tathmini za programu ya kuzuia maambukizi ya VVU kutoka mama kwenda kwa mtoto. Katika mojawapo ya mafunzo ghali sana, hili ni funzo ghali kwa sababu mteja huyu amejifunza kuhusu kupata huduma na uwezekano wa kuboresha maisha yake na kumkinga mwanaye kwa vifo vitatu vya watoto wake. Tunarudi kwenye chembe halisi, kuna uzembe na kuna mtu hakuwajibika, pande zote mbili, mteja na upande wa kutoa huduma.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Naam, Mary, mwaka huu pia umekuwa ni mwaka wa kukitambulisha kibwagizo chetu kipya cha Haba na Haba Taifa Linazungumza.
Na msikilizaji umepata nafasi ya kukisikia tayari kibwagizo hicho ambacho tumekitumia katika baadhi ya vipindi vyetu.
Haba na Haba, taifa.
Zungumza. Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja. Huku viongozi wenye dhamana wakipata nafasi na kueleza wazi mikakati. Haba na haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii. Haba na haba, taifa linazungumza.
Hakika ni kibagizo kitamu kabisa. Naona Faraja ulishindwa kujizuia ukaanza kucheza.
Taifa linazungumza.
Lakini kupitia burudani pia. Unaisikiliza Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC. Leo msikilizaji, tunakukumbusha baadhi ya mambo tuliyokuangazia ndani ya makala hii kwa mwaka huu wa 2014. Miongoni mwa mambo mengi tuliyokuwa nayo ni pamoja na suala la madereva wa mabasi ya masafa marefu nchini Tanzania ambao walipaza sauti wakidai kuwa sababu ya kuwapo kwa ajali nyingi ni kutokana na haki zao kupigiliwa misumari na wamiliki wa mabasi, huku serikali ikiwapa kisogo. Ni kwa mujibu wao hiyo. Faraja, hebu tukumbushe ulipozungumza na madereva hao ilikuwaje?
Ubungo jijini Dar es Salaam ndipo kilipo kituo kikubwa cha mabasi yaendayo mikoani nchini Tanzania na hata nje ya nchi.
Hapa nipo ndani Ubungo. Nani? Gari imeanguka? Mmesalimika?
Katika siku za hivi karibuni kumekuwa na mfululizo wa taarifa kama hizi, huku takwimu zikionyesha kuwa zaidi ya watu 2800 wamepoteza maisha kwa ajali za barabarani katika kipindi cha kati ya mwezi wa Januari hadi Agosti mwaka huu.
Umetoka lakini.
Lakini nini kinachotajwa kama kichocheo cha kutokea kwa ajali hizi? Ni swali linalonikutanisha na wanachama wa chama cha madereva wa masafa marefu nchini Tanzania.
Mimi naitwa Warden Abdalla. Matajiri wengi wanaomba barua za maombi ya kazi, labda wanaweza kusema bwana, kuna kampuni fulani inataka madereva. Mnapopeleka zile barua ndo wanazozitumia na kopi ya cheti, leseni na nini, wanavitumia vile vitu na Wizara ya Kazi wanavichukua bila makubaliano ya yule dereva husika. Kwa hiyo unakuta anaendesha gari ni mwingine, lakini ile leseni imetolewa naye dereva mwingine. Kwa hiyo unakuta hivi vitu vinatuchanganya sana.
Naitwa Mr. Luo. Ukinipa mimi mshahara wangu halisi kiwango cha chini ni shilingi 600,000.
Hiyo umetoa wapi hiyo?
Nayo kwenye vitabu vyangu ninavyovijua mimi. Sisi hapa kazi tunafanya kazi kwa fatigue, alafu ndio inatujengea kitu kinachotoa stress. Hayo yote ndio yanakuja kupatikana matokeo ambayo hivi sasa matokeo yanayokuwepo haya. Lakini mimi dereva umenyenipa mshahara wangu basi nipe hata 500,000, alafu nipe posho yangu halisi, niwekee na dereva wangu mwingine msaidizi, tutaondoa ajali. Mamlaka iliyotumika ikasema hivi, kuanzia sasa madereva tunazitoa leseni za Biblia na kuweka leseni za digitali. Mamlaka hiyo hiyo ingetumia nguvu ile ile kwamba madereva wapandishiwe haki zao, wawe na mikataba yao.
Makamu mwenyekiti wa chama.
Mimi naitwa Morris Jumanne Luhumbi. Kama chama hajafanya lolote. Kwa sababu gani? Mkienda serikalini wanasema kwamba swala la dereva lilishaisha, kinachobaki ni utekelezaji. Wamemalizaje? Hawasemi. Waje wakague mikataba angalau ya ajira, hawaji. Kwa hiyo tumebaki tu sisi tunarukaruka tu, ajali zinatokea tunapewa lawama sisi.
Tunashukuru sana Faraja kwa kutukumbusha hayo malalamiko. Na masuala hayo yalitufanya mimi pamoja na Michael Baruti kuzungumza na kamishna wa kazi msaidizi kutoka Wizara ya Kazi na Ajira, Bwana Josephat Lugakingira.
Kwa sekta ya uchukuzi, kima cha chini cha mshahara ni shilingi 200,000 kisheria, lakini kama hawa kwa mfano nimesikia wanasema ingekuwa 500,000, 600,000, si mbaya, lakini na utaratibu wake wa kufika huko. Ndio inasema majadiliano kupitia kwenye chama chao, wanafanya majadiliano na mwajiri wao, waende mpaka hapo wanapoweza kufika. Si kazi ya serikali kufanya majadiliano ya kuboresha ile hali. Serikali inaweka vile viwango vya kuanzia tu.
Wanasema kwamba serikali haiwasikilizi. Hilo unalizungumziaje?
Wafanyakazi sisi ndio wateja wetu. Sasa unapoacha kuwasikiliza, manake unafunga hiyo ofisi.
Kwa kumalizia, nitaka kumwambia mzee Joseph Lugakingira hapa ni kwamba ninapokuja mimi hospitali nikamwelezea daktari, anakuwa amenisikiliza lakini hajanisaidia bado. Na nadhani kwa tafsiri hiyo ndio ambavyo madereva wengi wamekuwa kwamba wanaleta matatizo yao, lakini labda hawaoni kama anashughulikiwa.
Madereva wengi wanasema.
Hii ndio Nimesema na nitumie mfano huo wa daktari hospitali. Unakuja pale utaeleza una tatizo gani. Sasa kwa ujuzi wangu wa daktari nakuambia dawa hizi ndio zinakufaa. Unaenda unaacha kumeza, alafu unasema daktari anisaidie.
Sawa, cha mwisho naomba washauri madereva wafanye nini sasa, hawa ambao wanalalamikia ambavyo
Asante sana.
Madereva nawaomba sana wasichague njia ya kulalamika kama ndio njia ya kutatua matatizo yao.
umewasikia?
Wanachotakiwa kupitia vyama vyao wafanye mazungumzo na waajiri.
Ni kamishna wa kazi msaidizi kutoka Wizara ya Kazi na Ajira, Bwana Joseph Lugakingira.
Lakini hoja hii haikuishia hapo. Tulikutana na mkurugenzi wa mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA, Bwana Wilson Gewe, ambaye alianza kwa kujibu hoja ya dereva Warden Abdalla aliyedai kuwa baadhi ya wamiliki wa mabasi hutumia nyaraka za madereva tofauti na wale wanaoendesha.
Tumeliona hilo, tumechukua hatua. Hivi sasa tunakutaka sasa utupe na kadi ya wanachama wa mfuko wa pensheni. Hakuna dereva atakayekimbia wai wakati ana uhakika akistaafu ana pension.
Ni mkurugenzi wa mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA, Bwana Wilson Gewe.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Bado uko nami Mary Goretti Richard na mwenzangu hapa Faraja John. Na kikubwa tunachofanya hapa leo msikilizaji ni kukukumbusha baadhi ya mambo makubwa tuliyoangazia katika kipindi hiki cha Haba na Haba kwa mwaka wa 2014.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Naam, kama unavyosikia kwenye kibagizo chetu Haba na Haba, Taifa Linazungumza. Mwaka huu pia msikilizaji, tuliangazia namna jamii inayoishi maeneo ya migodi inavyoathirika na uchafuzi wa mazingira unaotokana na uchimbaji wa madini. Grayson Salufu, mwandishi wetu huko Mbeya, alizungumza na wakazi wa Itumbi katika mgodi wa dhahabu uliopo Mbeya, nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Bwana Bernard Aaron ni miongoni mwa watu waliozungumza na mwandishi wetu, akionyesha hatari walionayo kutokana na kemikali aina ya zebaki au mercury kuchanganyika na maji wanayotumia.
Kwa sehemu kubwa maji tunategemea kutoka kwenye maduara ambayo tunaita matola na mashimo ambayo yalichimbwa kutoka na mkoloni. Maji haya yanavutwa na mashine na wachimbaji wanayamwaga ili waendelee kufanya kazi zao. Wanapomwaga yale maji ndipo na wananchi tunapopata maji ya kutumia hapo. Hakuna chanzo kingine cha maji salama ya kuweza kutumia sisi.
Wakazi wa Itumbi wamezungumza mambo mazito kidogo, na ndio maana jambo hilo halikuishia hapo. Kutoka Baraza la Mazingira, mkurugenzi wa uzingatiaji na utekelezaji wa masuala ya mazingira Dr. Robert Ntakamulenga alieleza uwezekano wa athari za kemikali zinazotumika katika uchimbaji wa madini kwa binadamu.
Matatizo ya zebaki katika mfumo wa binadamu ni kwanza mpaka yapitie kwenye mfumo wa chakula. Sasa hii mercury au zebaki inapozidi kurundikana katika mwili wa binadamu, baada ya muda fulani anaweza kaanza kuonyesha dalili za kutetema, kukosa usingizi, kupoteza kumbukumbu, na saa nyingine hata kuharibu mfumo wa misuli au utendaji wa misuli, na saa nyingine hata inaweza ikasababisha kuumwa kichwa mara kwa mara. Ugonjwa huo kwa lugha ya kitaalamu, ukishafika stage hiyo unaitwa ugonjwa wa Minamata, ambao ni ugonjwa mbaya, na kwa kweli ukishaupata hauna kinga, ni kama kansa, watu wanakufa.
Ni Dr. Ntakamulenga kutoka Baraza la Mazingira Tanzania.
Naam, kutokana na changamoto hiyo tulilazimika kurudi huko Mbeya ili kuona ni hatua gani ambazo zimefikiwa katika kutatua tatizo hili, na kwa njia ya simu naungana na mwandishi wetu huko Grayson Saluf.
Baada ya kipindi hicho kuruka na taarifa pia kuwafikia viongozi, ndivyo walivyoanza jitihada za kuwakusanya wananchi kuanza kuchimba mifereji ili waweze kupitisha mabomba ambayo yatasogeza maji jirani yao. Kwa hiyo sasa hivi baada ya kukaa kikao, serikali pamoja na wanajamii, ndivyo walivyochimba mifereji na kuhakikisha kwamba maji yanasogea katika maeneo ambayo wanaishi.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Asante sana msikilizaji kwa kuendelea kuwa nasi. Hii ni Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mwaka huu pia tumezungumzia saratani ya shingo ya kizazi. Wataalamu wa afya wanasema njia pekee na rahisi ya kujiondoa katika hatari ya kupata saratani hii ya shingo ya kizazi kwa wanawake walio katika umri wa kuzaa ni upimaji walau hata mara moja kwa mwaka. Na hii ni kutokana na ukweli kwamba mwanamke anaweza kuishi na virusi vya saratani hii kwa zaidi ya miaka 15 hadi 20 baada ya maambukizi kabla ya dalili za wazi hazijajitokeza.
Tokeza. Hii ndio sababu ya kuwataka wakina mama kuchukua hatua za kupima, anasema Dr. Caroline Damian ambaye ni meneja mradi wa chama cha madaktari wanawake Tanzania MEWATA.
Kwa sababu saratani ni mabadiliko ya chembechembe ambayo yanachukua muda mrefu kabla haijawa saratani. Kwa hiyo mtu anapokuwa kwenye hatua za awali za mabadiliko ya chembechembe sio saratani, na hayo mabadiliko ndiyo yanaweza kutibiwa.
Ni Dr. Caroline Damian wa chama cha madaktari wanawake Tanzania MEWATA.
Na katika kukabiliana na tatizo hili la saratani ya shingo ya kizazi, ahadi ya serikali iliyotolewa na mkurugenzi wa taasisi ya saratani nchini Tanzania ya Ocean Road, Profesa Twalib Ngoma, ni kwamba zaidi ya watoto wa kike milioni 5 watapata chanjo dhidi ya saratani hiyo mwaka huu.
Chanjo hii kama chanjo zingine huwa watu wanakuwa na wasiwasi nazo, lakini tafiti zote zilizofanyika hakuna matatizo ambayo yameonekana. Na unapokuta kwamba Shirika la Afya Ulimwenguni limetoa taarifa kwamba chanjo hiyo ni salama, ni kwamba wameridhika na utafiti uliofanyika.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Jambo la mwisho, japo sio la mwisho kwa umuhimu, mwaka huu umekuwa ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa ambao ulifanyika Disemba 14 mwaka huu wa 2014, na baadhi ya maeneo kuwa na kasoro kadhaa ikiwa ni pamoja na makosa ya uchapishaji katika karatasi za kupigia kura na upungufu wa vifaa. Lakini awali, Haba na Haba katika mfululizo wa makala za Tanzania kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, miongoni mwa mambo tuliyojadili ilikuwa ni pamoja na utaratibu wa kujiandikisha. Tukatembelea mikoa ya Dodoma na Singida, tuliwahoji baadhi ya wakazi wa huko kwamba je, mnajua mnapaswa kujiandikisha wapi kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa?
Swali gumu kidogo hilo.
Hata sijui.
Mimi nafikiri ni daftari la kudumu la wapiga kura.
Sijakutana na watu wa kunihamasisha.
Kwa upande wangu ninadhani kuna utata kidogo.
Kwa kweli naweza ikasema pamoja na kuwa mimi ni kiongozi, yes, fahamu lazima niwe mkweli mtangazaji.
Huo ndio ulikuwa utata, wapi tunapaswa kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Mary.
Na utata huu Faraja, ulitufanya kuzungumza na mkurugenzi wa serikali za mitaa kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, tawala za mikoa na serikali za mitaa, Bwana Kalisti Rwanda.
Nitofautishe kati ya daftari la wapiga kura la tume ya uchaguzi na daftari la wapiga kura la uchaguzi huu. Sisi tunatumia kitu kinaitwa register ya wapiga kura, voters register. Wenzetu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi wanatumia daftari la kupiga kura. Daftari letu sisi linaandaliwa siku 21 kabla ya siku ya kupiga kura, na tumeweka siku 21 kwa maana kwamba tutoe muda mrefu wa watu kuweza kuweka pingamizi kama kuna mtu mle ambaye ameandikishwa hana astahili kuandikishwa, au mtu ameachwa lakini ana sifa za kuandikishwa. Na miaka yote iko hivyo, hata majina yake yanatofautiana. Moja ni register ya wapiga kura, lingine ni daftari la kudumu la wapiga kura.
Ikiwa mtu amejiandikisha kwenye rejista mpiga kura, je, ana haja au ana ulazima gani wa kujiandikisha tena kwenye daftari la kudumu la mpiga kura?
Mazoezi haya mawili ingawa yote yanahusika na uchaguzi, lakini yanahusika na chaguzi mbili tofauti. Kwa hiyo daftari la kudumu la wapiga kura linasimamia uchaguzi wa rais, uchaguzi wa wabunge na uchaguzi wa madiwani ambao utafanyika mwaka 2015. Kwa hiyo mtu aliyejiandikisha kwenye rejista ya wapiga kura, rejista ya wapiga kura haikupi haki ya kupiga kura kwenye uchaguzi wa mwakani. Kwa hiyo pamoja na kujiandikisha kwenye rejista ya wapiga kura, itakapofika zoezi la kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura, lazima ushiriki tena ili jina lako liwemo kwenye daftari la kudumu la wapiga kura.
Ni mkurugenzi wa serikali za mitaa Bwana Kalisti Luanda akitufikisha ukingoni mwa makala hii ya Haba na Haba.
Msikilizaji, leo tumekukumbusha baadhi ya hoja zilizopewa uzito ndani ya makala hii na tukakueleza sababu ya kufanya hivyo. Shukrani za pekee zije kwako wewe kwa kuwa nasi katika kipindi chote cha mwaka 2014 pamoja na wadhamini wa makala hii ambao ni Idara ya Maendeleo ya Kimataifa ya nchini Uingereza, DFID. Kwa niaba ya timu nzima, msimamizi wa kipindi hiki Michael Baruti, mtafiti George Semiono, maripota wetu wa redio wa shirika kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania walihusika kwa nafasi kubwa sana kutuletea matukio makubwa sana ambayo yanatokea katika mikoa tofauti ya Tanzania. Watayarishaji na watangazaji wa kipindi hiki Margaret Richard pamoja na mwenzangu Faraja John, tunasema asante sana na tukutakie heri ya Christmas na mwaka mpya wenye mafanikio tele.
Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja, huku viongozi wenye dhamana wakipata nafasi na kueleza